Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba. Njia ya mwenzi ukiweka miba, na yako ipo siku itaziba.
Za asubuhi jirani.
Salama.
Abdul, kwa kuwa mimba yangu ni changa, huwa natamani tamani vitu. Kwa hiyo ukitoka kazini naomba uniletee udongo, hata ndimu au maembe. Sawa mpenzi? Acha bado hujanuna, la kunishughulisha una, wenyewe tunapendana, unaleta upashukuna. Kuchezewa mume wangu nasema sitaki, kuchezewa mume wangu nasema sitaki, kuchezewa mume wangu nasema sitaki. Na utanuna sana mwaka huu ndugu yangu.
Unajua unanisumbua sana. Kwa nini?
Angalia mimi nikwambie.
Ehe, nikupe nini ulizike? Wewe.
Wewe ni wanafunzi tu, mimi nilikuwa nawaelekeza njia.
Unajua vizuri. Unajua vizuri. Na kutoa meno yote haya.
Oya, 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 mkubwa, mkubwa, mkubwa nini? Vipi mbona noma saa hizi unataka kuja saizi, tatizo nini kwani?
Unajua baba yenu Akamba wananisumbua sana mimi. Mimi kumkuta na watoto 2000 vichochoroni. Tulia.
Ah, ndio maana bibi mkubwa mimi kila siku naongea humu ndani. Ila mimi naonekana kichwa kibofu, huyu kitobo tu na kachupi upande tu.
Wewe tulia, tulia. Washa mibao.
Bibi mkubwa. Yaani kesi niachie mwenyewe. Yaani hapa kimya kimya kama namfuta mwali. Wewe tulia tu.
Wewe nini wewe?
Amenifukuza.
Yaani wakutie mimba, wakufukuze. Kwa hiyo ende wapi?
Wameniambia nirudi nyumbani, hawataki kuniona kwao. Wamesema si familia yetu hatuna akili.
Hivi wanatuchukuliaje hao? Nakuuliza wanatuchukuliaje?
Yaani wamenifukuza hadi viatu vyangu vimekatika, hadi viatu vyangu vile nimemkopa muda hadi sijamaliza.
Ah. Kumbe leo siku yangu yani nimeamka vibaya unajua. Afu unaona damu inataka kumwagika hadharani. Nani kwa upo kali ni cha wakali? Oya, yani sisi ndio wakali tujulikane kama wakali. Sasa wao si ndio wameanzisha? Oya, pita huko kama Dulla Makabila. Twende.
La kwako tunamalizana nalo halijaisha.
Twende huko huko. Wewe,
Wewe ongoza njia. Acha kuchezea maji.
Kwani Kasongo na nini? Mimi na maji nikaoge, afu anasema nachezea maji. Kuna shida gani kwani? Mkuu, nini kimetokea? Na imekuwaje mpaka umekuja kwangu?
Samani. Shikamoo Mama Msondo.
Marahaba, hujambo? Haya Kasongo, karibu. Hata hivyo mimi naenda kuoga.
Sawa. Hongera. Nimefurahi sana kumuona mamako amepona.
Asante.
Hata hivyo nilikuwa nimekuja kukuambia kuhusu yule bibi nilikuwa namuogopa.
Usitake kuniambia kuwa bado anakusumbua.
Hapana, anisumbui tena. Na sidhani kama ataweza tena kunifuatilia.
Kwa hiyo umemshinda?
Ndio, nilifanikiwa kumwangusha. Na tena nikampa onyo kali sana. Kwa hiyo sidhani kama ataweza tena kurudia.
Kumbe ni kwenda kuzidi uwezo, ila kwa kuwa tu alikukuta usingizini.
Na vipi kuhusu Odo? Ashajua kama mamako amepona?
Sina hakika kwa hilo, maana Odo hayupo, amekimbia.
Odo amekimbia?
Ndiyo, mkuu alimkuta akijaribu kuchukua nguvu zetu. Kwa hiyo mkuu alikasirika na akataka kumnyang'anya nguvu zake. Lakini Odo alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Alipotea? Ina maana Odo anatumia na uchawi pia?
Wewe acha tu. Sisi wenyewe tulishangaa. Na kibaya zaidi, alikimbia na sanduku la nguvu. Hivyo mkuu aliamua kumkabidhi mama fimbo ya mamlaka ili iweze kutulinda.
Ila Odo siku zote nilikuwa namwambia ubaya mwisho wake ni mbaya. Hakutaka kunisikia. Ona sasa kilichomkuta. Yaani amekimbia nyumba yake na anaishi maisha ya kujificha kama panya.
Songa mbele huko huko.
Huyu ndo mwenye kelele, huyu ndo sababu mimi kuondoka katika hii nyumba, huyu mtu mfupi huyu.
Kwa hiyo kimtu chenyewe ndo hiki. Yaani wewe ndo unamsumbua mtoto wangu mimi?
Ah. Ina maana mbona unaweka chupu upande, si ndio? Ina maana dadangu anatoka front umetango uwanja, si ndio? Sasa mimi nataka nikuonyeshe kitobo.
Nilisema nitarudi.
Wewe vipi?
Ah, Zura. Zura.
Kuona mkimbia Zura au?
Mtu mfupi. Watu unasemaga sio mwema. Mbona umetuambia?
Fanya kazi. Ah, wewe kwa kulenga na kuaminia. Sasa hii ndo familia ya kuzaa nayo.
Wabi mkubwa akili. Oa wenye vitobo. Mbona mmekaa mmetulia mnachukulia poa maisha ya kiuni, si ndio? Ina maana mwanetu dadangu umempea. Oh, amemjaza kama hivyo afu unampa bichi maisha ya kiuni. Oh, sisi tuna maisha mazuri na mabaya, tunakula nyumbani afu tunaisaidia kwa jirani. Oh, si wakali hatujulikani kama wakali. Afu wakali wanajua kama sisi wakali vitobo. Oya, pita kule, nenda kule. Shangingi. Sisi tunampa bichi huyo hapo. Sasa huyo hapo nimempa bichi huyo. Huyo kasogea, kasogea. Afu nione mtu wote anamsogeza anakuja kudondoka mtaani. Oya, nitakuja kukinda kuponda. Si maisha yetu hatuna huruma afu hatuna mazoea. Mitaji tulea watu kama nyinyi ndio mmetulea.
Lakini ndugu yangu, mbona mtoto wenu sisi tulimpokea vizuri hapa na tuliishi naye kwa upendo mkubwa sana. Lakini mtoto wenu ana changamoto nyingi. Tukipika sisi chakula, dada zangu akipika chakula yeye anamwaga. Eh? Kosa sio kosa. Juzi tukatoka kumpiga ndugu yangu hapa gongo la pua, mixer medamu. Sasa mtu kama huyo unamvumilia.
Zima ngoma kitobo.
Wewe nani kakupa ukali unajiita mkali? Eh? Oa si ndo wakali hatujulikani kama wakali. Sasa sisteri kadondoka. Isikie mtu wote kamfinya wewe au kampiga kwenzi. Takuja kuwanyoosha vitobo. Oa, hii ngapi kwanza?
Ah, Sulagozi vipi? Hivi unajua wakati tupo kweni hapa?
Sasa mkubwa niko atakuleta nombo.
Mtulia basi.
Baridi hapo pia. Ah, shikieni mzigo hapo. Oa, hivi ndio nishawaambia yenye vitobo. Mashangingi mkubwa twende tena.
Sasa mumfukuze huyo.
Oa sisteri. Hapo wenyewe nini unajua? Masotojo masotojo utia. Unajua wewe mwamu? Sema unaika chupi upande kitobo. Ili tala nitakuja kula makwenzi huko.
Sombena ndo nisharudi hapa. Semendo. Peleka basi begi chumbani kama hujaniwisi. Oh. Wifi zangu wazuri. Mlinimisi?
Wewe Cheusi. Cheusi. Mbona umekaa upande hiyo mihogo?
Babu, acha tu nikwambie ukweli. Mimi siwezi kazi ngumu. Mishazoea kwetu kule nakaa, nakula, sometime naingia zangu Facebook, naingia zangu live Instagram. Yaani mimi zania nimekuja shamba huku, labda unanikuja kunipa simu, niingie zangu live, niongee na watu wangu. Unakuja kuniambia mambo ya kupanda panda miogo ndio nini sasa? Ah.
Wewe una akili kweli mtoto wa kiume unasema huwezi kazi ngumu? Mimi nilifikiri nimepata mjukuu wa kiume utakuja kunisaidia kazi. Kumbe unakuja shambani kukaa tu. Alafu unasema huwezi kazi. Sasa utaweza kazi gani? Cheusi, hapa sio mjini. Hizi ndo kazi za shambani, inuka upande mihogo. Cheusi, inuka upande mihogo, mimi sio mamako nitakupiga.
Bwana mimi sitaki bwana.
Wewe kumbe hujanijua.
We vipi?
Mama, eti babu anataka kunipiga.
Anataka kukupiga? Umefanya nini?
Eti kisa kumwambia mimi siwezi kulima. Mimi mwambia nishazoea kuingia zangu live TikTok kuongea na wenzangu. Ndo akaniokotea mkalala kutaka kunipiga.
Hii? Hivi kumbe wewe mshenzi eh? Sasa unataka nani amsaidie babu yako kama sio wewe mtoto wa kiume?
Ah. Mama, mimi kusema kweli mimi siwezi ya makazi magumu. Mimi mambo ya kulima mimi sitaki bwana. Ah. Mama, mimi kusema kweli mama, maisha yako mimi yashanishinda. Mimi naomba tu turudi nyumbani bwana.
Kumbe wewe ni chizi eh? Hivi nataka turudi nyumbani, nyumbani wapi? Hivi unasahau tulichokifanya kule? Kule si tuliondoka kwa kukimbia. Sasa haya ndio maisha yetu na ndio tutaishi kwa sasa. Kwa hiyo tutalima, tutafanya kazi zote za watu wa huko wanazozifanya.
Ah, mama, mimi kusema kweli mimi sitaki. Kwanza wewe ndio ulokosea kule mjini. Alafu mimi nateseka kwa ajili ya makosa yako. Ah, mama, kusema kweli mimi nataka nirudi mjini bwana. Ah.
Kumbe wewe mwehu eh? Kumbe yale madaraka na zile nguvu nilikuwa nazitafuta kwa ajili ya nani?
Na si ndio wewe ulikuwa unataka nguvu za misondo? Alafu unaongea ujinga gani? Tena sitaki kukusikia unaongea neno lolote. Kipindi unapata nguvu ulikuwa unachekelea tu. Halafu eti sasa hivi kwenye matatizo eti unasukumia lawama. Sasa kama ulikuwa hujui, siku zote mchuma janga anakula na wakwao. Kwa hiyo sasa haya ni matatizo yetu, tutayabeba wote. Kama jinsi tulivyokuwa tunafurahi wakati tunapata nguvu. Na ndio hivyo hivyo tutaumia pamoja kipindi hiki. Kwa hiyo sitaki kusikia tena unakataa kulima wala kuongea maneno yako ya kishenzi hayo. Umenielewa eh?
Sifa ya moyo tamaa, moyo sifa yake kutamani. Tamaa ya moyo inaweza kukuweka matatani. Ile ndoto ya kitandani, achana nayo. Kama unahisi haiwezekani, kwendana nayo.
Dalali, nataka nihame hapa. Nahitaji nyumba yenye vyumba viwili, sebule, lakini vyumba vyote viwe master. Na iwe inajitegemea yenyewe ndani ya geti. Pasiwe mbali sana na barabara. Aya.
Jirani, ina maana unataka kuhama hapa?
Ndio jirani, nataka nihame.
Sasa unahama kisa nini? Mbona hii nyumba ni nzuri tu na mwenye nyumba wala hana hata bugudha.
Kweli, wala hujakosea. Hii nyumba ni nzuri na mwenye nyumba wala hana tatizo. Na hata mimi pia napapenda sana tu.
Sasa ni sababu gani nakufanya uhame jirani?
Kwa sababu nataka nikaishi sehemu ambayo moyo wangu utakuwa na amani.
Hapana jirani, nakuomba usihame. Kiukweli nitajisikia vibaya sana kama ukihama. Nipo chini ya miguu yako jirani. Please, nakuomba usihame.
Hapana jirani, acha tu niondoke. Nimechoka kuvumilia vitu ambavyo vinaumiza moyo wangu kila siku. Kwa hiyo ndio maana nasema ni bora niondoke tu nikatafute amani ya moyo wangu.
Jirani, unamaanisha nini kusema hivyo? Au kwa sababu umesikia kuwa Mchichu ana mimba? Jirani, usiniambie kuwa unanipenda. Jirani, nijibu. Unanipenda?
Ndiyo. Ndiyo nakupenda.
Nikikutazama machoni, mwili waishiwa nguvu. Nasikia ubaridi moyoni, ubongo unatikisa fuvu. Hivi ni nini hiki? Mbona nashindwa kujizuia? Au ndio upendo wa ujifichi na maana penzini nimeingia? Maana nikikuona roho yangu kwa tu, mtoto wa nyoka najiona chatu, na kukukosa sitamani katu, tapoteza akili nitakuwa fyatu.
Vipi jirani? Mbona unataka kunitafutia matatizo na mwanamke wako usiku huu? Mimi nataka niondoke kwa amani.
Jirani, samahani sana na naomba unisamehe sana. Kiukweli nimeshindwa kabisa kupata usingizi kwa sababu lile neno nililoongea bado linazunguka kichwani mwangu na nimeshindwa kabisa hata kulala. Jirani, usichokijua sio wewe tu, hata mimi pia nakupenda, tena nakupenda sana jirani, na najua Unajiuliza kwa nini? Kwa sababu mimi nipo kwenye mahusiano. Ila usichokijua jirani, mimi nipo kwenye mahusiano ambayo hata mimi mwenyewe sijui yanahusiana na nini.
Sasa na vipi kuhusu mwanamke wako? Maana siku si nyingi anaenda kuwa mama wa mtoto wako, na mimi sitamani kuwa chanzo cha kuona mtoto wenu anateseka kisa mimi. Kwa hiyo nadhani tumeshachelewa sasa.
Kiukweli sijui hata ilikuwaje mpaka nikaingia kwenye mahusiano na Mchuchu. Na mpaka hapa tulipofikia ninajikuta tu tayari nipo kwenye mahusiano naye, ninaishi naye. Yaani haki ya Mungu jirani, mimi sijui chochote, sikumbuki chochote kwa sababu sina hisia naye, sijawahi kumpenda wala sijawahi kuwa na hisia naye zozote zile jirani.
Hauna hisia naye? Sasa uliwezaje kuwa na mahusiano na mtu ambaye hauna hisia naye?
Jirani, najua unaweza ukahisi naongea hivi labda kwa kuwa nataka nafasi kwako, ila hichi ninachokiongea ni ukweli jirani, namaanisha sina hisia zozote mimi na Mchuchu, na sijawahi kumpenda hata kidogo Mchuchu. Na hapa katikati nimegundua kuwa mimi na yeye ni watu wawili tofauti, na nilitaka kabisa kuachana naye, lakini siku ambayo niliamua kuachana naye ndo siku ambayo tuligundua kuwa Mchuchu ni mjamzito, na mwenzangu ndo anatumia sababu kuendelea kubaki na mimi mpaka sasa hivi. Na kiukweli mimi sina hisia naye, hisia zangu zipo kwako jirani, nakupenda, na ndio maana hata uliponiambia unahama moyo wangu ulipasuka na kushtuka sana, kwa sababu sitamani nikupoteze jirani. Nakupenda.
Sasa na vipi kuhusu mwanamke wako? Maana siku si nyingi anaenda kuwa mama wa mtoto wako, na mimi sitamani kuwa chanzo cha kuona mtoto wenu anateseka kisa mimi. Kwa hiyo nadhani tumeshachelewa sasa.
Hapana, usiseme hivyo jirani, usiseme hivyo. Mimi ninaamini Mungu ana sababu zake kunikutanisha mimi na wewe, na mimi naamini mapenzi ya kweli huwa hayafi jirani, kama jinsi ambavyo Mungu amenikutanisha na wewe na kama jinsi ambavyo imetokea mioyo yetu imeendana, basi mimi naamini Mungu ataweza kutuongoza na akatupa njia sahihi ya mimi na wewe kuwa pamoja. Na kuomba jirani, usilikatie tamaa hili penzi, tumwache Mungu pekee ndio atuongoze. Nakuomba.
Nikikutazama machoni, mwili waishiwa nguvu, nasikia ubaridi moyoni, ubongo unatikisa fuvu. Hivi ni nini hiki? Mbona nashindwa kujizuia? Au ndio upendo wa ujifichi? Na maana penzini nimeingia, maana nikikuona roho yangu kwa tu.
Kaka, samahani. Samahani kama nitakuwa nakukosea, ila kuna kitu nilikuwa nataka nikuombe kama hautojali.
Ni kitu gani hicho?
Samahani, lakini mimi kuna kazi nilikuwa nataka nikupe, na kwa jinsi nilivyokuona naona kabisa unaiweza hiyo kazi, na nitakulipa vizuri endapo ukifanikiwa kulifanikisha hilo.
Ni kazi gani hiyo?
Kuna mtu nataka nimuue, na ni kwa muda mrefu nimeshindwa kufanikisha mpango wangu. Nahisi ni kama Mungu tu amenikutanisha mimi na wewe ili uweze kunisaidia katika mpango wangu.
Wewe aliyekuambia mimi ni muuaji ni nani?
Hapana kakaangu, sina maana hiyo. Sijamaanisha kuwa wewe ni muuaji, ila tu kwa jinsi ambavyo nimekuona na hiyo bastola nimeamini tu kuwa unaweza, na ndio maana nimekuomba unisaidie.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mchuchu.
Unaishi wapi?
Mimi siishi mbali, naishi tu hapo mtaa wa nyuma.
Na huyo mtu unataka kumuua ni nani yako?
Ni kijana tu ambaye mume wangu alimukuta na tunaishi naye pale nyumbani. Kwa hiyo ni kijana tu ambaye tunamlea na sina mahusiano naye yoyote.
Ana umri gani?
Ni kama miaka 17 hivi, 15 azidi hapo.
Sawa, utanipa milioni 5.
Milioni 5? Hapana kakaangu. Mimi sina hiyo hela. Nipunguzie.
Hivi unajua kuua mtu? Unajua adhabu yake? Kwanza kesi yake tu ni kubwa. Na endapo nikigundulika naweza nikafia jela. Lakini hata kiimani dhambi yake ni kubwa pia. Alafu unataka nikufanyie kazi kama hiyo kwa bei ya kusaidiana?
Lakini kakaangu, mbona hata mimi nimekusaidia hapa na hujanilipa chochote? Nakuomba kakaangu, nisaidie.
Kwa hiyo wewe utanilipa shilingi ngapi?
Kakaangu, mimi nitakupa hela ya maji tu, milioni 1.
Milioni 1?
Ndio kakaangu. Nilikuwa nakuomba tu unisaidie.
Sasa una mpango gani na hawa watu waliokusababishia matatizo? Kwa sababu kama unavyojua ukoo wetu hatuna kawaida ya kumwachia Mungu. Tunaloweza kupambana nalo huwa tunapambana nalo wenyewe. Kwa hiyo tunalipiza kisasi au umemwachia Mungu?
Nimwachie Mungu? Naanzaje baba? Na unajua jinsi gani binti yako ilivyokuwa na roho ya kisasi. Na hata siku moja sijawahi kukubali kushindwa. Sasa naanzaje leo kumwachia Mungu? Lazima nifanye wajutie kwa kile ambacho wamenifanyia. Na nitakachowafanyia kitakuwa salamu kwa mkuu, na kuonyesha mimi ni mtu aina gani.
Safi. Sasa huyu ndio Odo ninayemjua mimi. Odo asiyekubali kushindwa, na akilitaka lake lazima litimie. Na kuhusu hawa watu, usijali kwa chochote. Nitakupa ushirikiano, nitakuwa na wewe bega kwa bega. Na msaada wowote utakaohitaji kutoka kwangu, nitakuwa tayari kukupa muda wowote. Ili mradi tu turudishe heshima yetu iliyopotea. Mpaka sasa tumeshaufedhehesha ukoo wetu na kuvua nguo. Lazima turudishe heshima yetu iliyopotea.
Sawa baba, naelewa hilo. Na nitajitahidi turudishe heshima yetu. Na nitahakikisha tunaheshimika kama ilivyokuwa mwanzo. Na kila aliyehusika na anguko langu ataanguka mara 10 zaidi ya nilivyoanguka mimi.
Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, Ukiufanya utalipwa kwa riba. Njia ya mwenzi ukiweka miba, na yako ipo siku itaziba.
Ndio meno kwa jirani au?
Ndio ndo nimenunua kwa jirani. Soma hadi imeandikwa Hajra Fresh.
Lakini hujamwambia kama mimi ndo nimekutuma.
Ndio ajui.
Hapo sawa. Sasa kaka, mimi kwangu ni pale geti la pili. Na ndani mlango wa pili ndo mimi ambapo naishi. Usiku mimi nitaacha geti wazi. Na ukifika utajifanya kama ulisikia mume wangu ametoa hela benki. Kwa hiyo utasema amefuata hizo pesa. Na kwa kuwa mume wangu hana hizo pesa, atakataa. Akikataa unamchukua yule mtoto, unamwekea bastola kichwani. Alafu unamwambia toa hizo hela. Usipotoa namuua huyu mtoto. Na kwa kuwa hela hana, atasema sina. Wewe utampiga yule mtoto bastola. Hapo utakuwa ushamaliza kazi yetu. Kwa hiyo utakimbia, kutakuwa hamna kesi. Sasa unanishangaa nini?